E bwana, mambo vipi? Kwa majina kama unavyonielewa, Vano Vinyo, na leo tupo na Mic Talent. Mic Talent leo imetembelea maeneo ya Dagoretti na tumesikiza kwa muda mrefu Dagoretti kuna talent na kuna producer ambao wanakuja kwa kasi, na leo tumempata miongoni mwa maproducer ambao ni midomo kwa watu na si mwingine bali ni producer ANDY, na leo tupo naye, tutaweza kujua producer ANDY ametoa kitu gani hit, amefanya nini kwa muda mrefu. Maana nimesikia wasanii wengi, nyimbo nyingi zikitoka, nasikia tu producer ANDY, producer ANDY, na nikaweza kumtafuta na leo hii nipo naye. Kwa hivyo bwana ANDY, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Poa poa. Kwa muda mrefu sana.
Kazi kazi ndizo tumetuficha na kuwa busy na vitu tunavyofanya kwenye dunia, tunaelewa tena ndo kazi zinatuficha.
Kwa hivyo producer ANDY, labda tukianza yani kwa introduction, kwa majina yale kamili ya kinyumbani, wewe unaitwa nani? Maana watu wengi hawakujui labda.
Tuseme majina ya kitambulisho, mimi ni Andrew Isaya Mwabwana. Hiyo ndo jina nafikiri nimezaliwa nalo.
Na Andrew, ilitokeaje yani ukapenda kufanya kazi ya uproducer, ya kutengenezea watu mahit?
Mwanzo nimeshaliongeleaga kuwa mziki ilikuwa kwenye damu yangu, na mziki sijaanza leo, na mziki nafikiri nimeanzia kwenye darasa la tatu la nne, hapo ndo nimeanza mziki, nimeanza kupenda kucheza music. Na ilitokea kuwa nikaanza kucheza kwenye makanisa keyboard, sababu ndo mziki ilikuwa imedumu kwenye familia na ndo damu inayofuatilia. Sasa nilikuwa nimeanza kucheza mziki kuanzia darasa la nne. Nilipoendelea kucheza mziki kwenye makanisa, ikafikia muda kuwa nimemaliza class 8. Nilipomaliza class 8, nilienda kumalizia class 8 ushago. Kuna ushago fulani kwetu kule kunaitwa Nyache. So nilipomaliza class 8 nikaona kuwa sifai kukua ushago, nafaa niingie kidogo town kidogo. So nikateremka Voi. So nilipofika Voi kuna marafiki nilikuwa nimeshikana nao kidogo kwenye mziki. So nilipoendelea pia nao marafiki, vile vile nilikuwa naendaga kwenye kanisa kwenda kucheza kinanda, nilikuwa naitwa na mapasta baadhi baadhi. So nikaona kuwa kumbe talent yangu inaweza kubalika na wakubwa pia na kizazi chetu pia, kwa sababu nilikuwa mdogo nyakati hizo. Sa nilipokuwa naendelea kucheza na kwenye mziki kwenye makanisa, ukatokea msamaria mwema kuwa akaniambia kuwa kuna mtu anahitaji keyboardist kwenye studio yake. So mimi sikuelewa kuwa ati mambo na producer wala nini, kwa sababu sijaisomea hii kazi kusema kweli. So akaniambia twende studio yangu bwana, kuna vitu baadhi navihitaji kutoka kwako ambavyo sina, kwa hiyo naomba tuwai haraka alafu tuone mishi itakuwaje. Mimi nikamwambia kesho basi inshallah basi nitatokea kule kazini kwako alafu tuone. Nikapelekwa na mwanadada fulani anaitwa Eva, nafikiria ananijua. So nilipoingia kule akaniambia nicheze kinanda fulani kwenye software yake. Ingaje nilikuwa mshamba kidogo, nilikuwa sielewi. Akaniambia hebu cheza bro. Nilipocheza akaona basi kidogo mbona kuna kitu. Nikasema isikuwa unanisifia bure. Sasa nikacheza kinanda fulani hapo, jamaa akakubali. Akanambia sasa, kwa hiyo kuanzia leo brother man, mimi naomba sasa hapa ndo kuwe kwako, kwa sababu kuna vitu unavyocheza mimi siwezi nikacheza, au kuna vitu fulani unafanya vinapendwa huku, na pia niko na mbinu ya kukusaidia wewe kama kijana mdogo, na naamini kuwa utaenda mbali. So nafikiri hapo ndo nilianza kuingia na mambo ya uproducer, nikaanza kurekodi, nikarekodi album moja mbili tatu zikakubalika. Nafikiri Kidi akisikia hii anaelewa ninachoongelea, kwa sababu ilikuwa ni Voi Youngster Production.
Na sasa kutoka yani kitu gani kilichokupelekea wewe kutoka Voi mpaka ukajipata huko Nairobi? Labda ungebaki Voi ungekuwa ushahit saizi, yani ungekuwa ushahit zaidi ya jinsi venye upo hapa Nairobi.
Nafikiri kila kitu ni mpango za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nikisema ati ningekuwa Voi ningehiti kuliko sahihi ama ningekuwa hivi ni nafikiri kila kitu kinakuwaga ni mpango za Mwenyezi Mungu, na siwezi nikajuta wala nafurahi, kwa sababu Voi nilihit, ingawaje si sana vile, lakini nilihit.
Kuna vitu baadhi nilifanyaga Taita nikahit. Hadi nishaingiaga kwenye talent, hizi talent search na nikapitaga. Nafikiri kuna mali kwa mtandao Mtuva ameshaongeleaga hii kitu sana, kwa sababu nishaikuaga msanii na nikahit. Na si eti kuhit, yani ile kule ushago sasa kule Taita sana nilikuwaga mwanamuziki fulani. Naweza sema mi kukuja Nairobi pia ilikuwa ni mpango za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kulitumwa mtu ambaye anafahamika kwa sasa anaitwa DJ Fish, yeye ndo alinitoa Voi. DJ Fish aliponileta Nairobi alinipea tena masuala ya kuwa producer kwenye studio yake. Nafikiri kila mtu yafahamu hilo, kwa sababu nilikuwaga nasaidia pia mpande wa movie zake kutoka na pia vile vile kurekodi kwenye studio zake. Wasanii wengi nimerekodi. So nafikiri ilikuwa ni mpango za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata kama siwezi jutia eti kutoka Voi kukuja huku, mimi naona tu bado safari inaendelea.
Producer ANDY ni miongoni mwa wale watu wa karibu wa DJ Fish, na DJ Fish ni mtu ambaye tunamtambua ni mtu wa kitambo sana, ni mtu amekuwa katika hii game sana. Sasa wewe kama unamzungumziaje kwanza DJ Fish labda ama usaidizi wake kwako ulikuwa yani ulikuwaje?
Namrespect, yani kama babangu. Nafikiri yeye ndo alinifanya nikajua Nairobi, kwa sababu nilikuwa sijai kanyaga Nairobi. So Fish amekuwa ni kama babangu, amekuwa kielelezi kwangu. Alafu pia Fish, nafikiri Fish ndo amefanya kuwa ANDY, nyinyi mkamjua mkamleta hapa. Acha niseme hivyo kwa sababu ingekuwa kama si Fish kunileta Nairobi, hata nyinyi mabloggers hamngekuja hapa. Ushaona? Kwa sababu Fish alitoka na gari yake kutoka hapa Nairobi mpaka kwetu kule. Akaenda kuongea na mzazi wangu. Nafikiri hata mamangu anaelewa hii story. Fish alienda kuongea na mzazi wangu pale kuniomba ruhusa, kwa sababu nyakati hizo nilikuwa mtoto kidogo. Akaniomba, akaniambia, brother, mimi naona uko na talent, naomba twende Nairobi tukafanye mishe fulani tuone kama mambo yatakuwa shwari. Nikamwambia, mwanzoni kwanza nilipinga sana. Nikamwambia ba, mimi naona hapa du, siwezi nikaenda huko kwa sababu napenda sana mamangu na vile vile napenda sana mwenye alikuwa amenianzishia huu producer ndani mwangu anaitwa Kidi. So nilikuwa namwambiaga sana mkashifu, bana mimi sitaki hizo story kabisa mimi. Hapana, mimi sifanyi vitu kama hizo. Ila mwisho wa siku kwa sababu naye Mwenyezi Mungu akipanga kitu huwa kinaenda tu. So nikajikuta nimekuja. Nafikiri Fish yeye ndo amenijulisha pia kwa watu, nikaanza kurekodi wasanii
Labda wakati ambao umeingia katika mambo ya production ya music, labda msanii wako wa kwanza ni challenge gani ambayo ulipitia kwa msanii wa kwanza kumrekodi?
hapa Nairobi au?
Ya hapa Nairobi?
Challenge ya kwanza ilikuwa ni Sheng. Sheng ilikuwa sipatani na Sheng, ilikuwa sielewani na wasanii wa huku. Challenge ya pili ilikuwa ni kuambia msee akubali vibe yako. As in ucheze kitu yenye mtu mwingine atakubali akuje tena. Ilikuwa ni challenge kwa sababu ilikuwa mimi ni mgeni Nairobi na sielewi kunakoenda, yani vile hapa kunavyoenda. So nilikuwa nichukulia da, nitaanzaje hawa watu wanikubali Kawangware. Kuna msanii miongoni mwenye alinitia ujasiri, kuna K-Boy, kuna Tindo, na pia kuna msanii fulani anaitwa Damian Sanya, kulikuwa Kamili Kido, kulikuwa Lieutenant, kulikuwa Kaka J, kulikuwa kina Remi, kulikuwa kina sijui kina Sega, watu wengi tu kuna, lakini baadhi nafikiri ndo nilipoanza kucheza cheza music zikaanza kuenea, nafikiri watu wakaanza kukubali kuwa huyu dogo kuna kitu anachokifanya tofauti na wengine Kawangware. Sijui unaelewa.
Na labda in future yani labda ni msanii yupi mkubwa yani hapa Kenya ama nje ya Kenya ambaye unatamani labda ufanye naye kazi?
Nimrekodi au?
Ya kumrekodi ama bado unaweza ukafanya naye collab labda ya kuimba?
Mi acha kwanza niseme mi nishaitamanigi sana kumrekodi Otile Brown.
Imetokea nafasi yani Otile Brown anakuangalia pale, unaweza ukamconvince aje yani ndio Otile Brown labda akutafute ili ufanye naye project?
Otile. Nafikiri sifai kujieleza sana kwa sababu nitakuwa kwa najiomba. Acha kazi zangu zitamfikia Otile. Nitaenda nikinyenyekea sana. Brother, hey, naomba. Nafikiri kwa Mwenyezi Mungu itakuwa ni dhambi sana kujiomba kwenye mwanadamu mwenzako. Sasa nichukulia inshallah, unajua Mwenyezi Mungu pia anatunuku mtu kulingana na bidii yake. Tunaelewa pia. So itafika siku hata yeye mwenyewe atanitafuta inshallah.
Tulijaribu kuona katika social media zako ulijiposti kuwa kwamba wewe ndio producer ambaye unajua kuvaa, ni ukweli?
Ay, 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 ay. Pengine vitu zenye na posti nafikiri tu ni kujifurahisha tu, ila si eti nadharau mtu au si eti najibusti sana au si eti najisikia sana. Nafikiri ni vitu na posti tu za raha, kujifurahisha, na pia viewers wangu pia tunajibamba wote, lakini si eti na posti kwa ushindani fulani au kwa ubishani. Nafikiri na posti tu kwa raha zangu, kujibamba tu. Story ya Magix Enga hiyo niliongeleanga kwa Look Up TV. Nafikiri niliulizwanga hiyo swali tena na nafikiri tena waliuliza tena, lakini si eti natukana Magix Enga. Nafikiri unajua Magix Enga alikuwaga zamani, sio sahihi. Tunaelewa tena. Alafu kizazi chetu ni tofauti na Magix Enga, na mimi siwezi nikafanana na Magix Enga, na kila mtu ako na kazi yake. Mwenyezi Mungu anambariki kulingana na ujuzi na experience aliyonayo, na ile neema Mwenyezi Mungu amemjalia, na ile nyota Mwenyezi Mungu amemtunuku, unaona. So siwezi nikajifananisha na mtu inshallah, kwa sababu Magix Enga alikuwa ni kizazi chake kile, analihiti kwa kizazi chake kile. Sasa ni kizazi cha kina ANDY Boy, cha kina K Boy, kizazi cha kina Groovers, yeah? Yaani ni kizazi tofauti na kina Magix Enga. Itabidi tu kuna muda Magix Enga atarudi tu shosho, na sisi tutakuwa vijana, atabit sisi tu hit, unaona. So kwa hiyo sioni kama Magix Enga itakuwa tishio sana hati nikisema eti na simogopi ama nini. Yaani naweza sema tu Magix Enga ni kizazi chake, alihiti zama hizo. So sishindani na Magix Enga.
Tupo na ANDY na atatuambia mambo mengi sana, maana tumemsikia ANDY ni mkorofi kiasi. Huyu jamaa ni mkorofi, kwa hivyo leo amepatikana hapa. Kwa hivyo ANDY, unawezaje, yani unaweza tuambia labda wale maproducer ambao uko nao karibu ama wale maproducer wengine ambao labda ushafanya fanya nao kazi?
Nafikiri nimeshaifanya na producers ukaribu sana ni producer Sifa. Producer Sifa mwenye amefanyia Robo ile Fashion Star. Nafikiri huyo ndo ndugu yangu kwa sasa, rafiki yangu sana, beste, na ninayemtambua pia kwa njia ingine. Na producer mwingine wa karibu nimeshai kuwa naye kuna Carlos, na kuna producer tu wa mtaani hapa kama Calvo. Yaani hao nawajua jua. Ingawaje sitembeagi sana kwenye kutembelea maproducer wengine.
Kwa hivyo in future, yani labda unatamani kuwa kama producer mgani, yani role model wako?
Hapa Kenya
Hapa Kenya ama East Africa?
pia Brian Osh ni mkali. Naweza tamani kuwa kama Brian Osh, ama vile vile naweza sema mimi napenda kuwa Liza. Vile vile naweza penda kuwa Alexis. Yaani kwenye mvutio fulani naweza penda kuwa kama wao.
Kwa hivyo labda ANDY, kuna msanii yuko pale angetamani labda kuja kufanya kazi katika hii studio ama anatamani kuja kufanya kazi na wewe, unaweza ukamwambia nini ama anaweza akakupata aje?
Mimi mwenyewe kuna fan page yangu inaitwa ANDY on the Beat. Nafikiri YouTube mi pia ni ANDY on the Beat. YouTube pia kwenye hii studio nafikiri jina lake ni Groovers Records. Haya, ukifuatilia mpando wa Instagram IG mi ni ANDY on the Beat vile vile. Nafikiri unaweza text popote hapo.
Kwa kumalizia malizia, kuna maswali machache huwa nauliza kwa kwenda kumalizia malizia, sijui upo tayari kuyajibu?
Nijibu. Nitajibu.
Haya, kwanza hivi saizi venye uko hapo hivyo umevaa kama shilingi ngapi?
Ai, kipiga mahesabu. Ai. Ai, tuanze na wapi? Na juu.
Kutoka juu chini.
Kuna mwana hapa aliniuzia hii so sita.
Kwa hivyo hujanunua dukani, umenunua kwa mtu.
Nafikiri ni duka ya kampuni. Ni duka ya kampuni ya, nafikiri ni ya studio tu, ndio maana niliamua tu nitembelee nyota ya wengine. Lakini nilinunua, inauzwa 1200, lakini mimi nilinunua 600. Denimu ni 2500. Sivai pesa mingi sana. Shati ni 15. Nafikiri Hii inaitwa sweatpant. Hii unaweza tu ukatafuta hapo chini tu hapo.
Kashi ngapi?
Hii unaweza pata hata na 1800.
Bado lakini shida hii necklace hujatuambia.
Hii. Ai. Hii siwezi sema bei kwa kweli.
Kwa kuwa ni expensive ama ni ile cheapest?
Hiyo nafikiri nilipewa na mpenzi wangu.
Kwa hivyo upo katika mahusiano?
Sipo single.
Kwa hivyo kunaye yule ambaye unampenda?
Eh, nafikiri.
Kama anakuangalia saizi unamwambia nini?
Love you mama. Si unaona nakupenda. Nafikiri ni hivyo.
Haya, kwa kumalizia tena swali lingine la mwisho, hivi katika maisha yako ni kipi ambacho chenye huwa ukikumbuka, yani huwa unajihisi hukufanya vizuri?
Kuna wakati nililima sister yangu mdogo shambani. Tuliambiwa we bana, sasa we kila mtu tutamganyia mraba wake. Mraba wako we ni huu, mwingine ni huyu. Sasa sister yangu mdogo alikuwa mvivu kidogo, alafu alikuwa anapenda kutetewa na shosho yangu sana. Anaitwa Vale. Sasa nililima mimi nikamaliza. Shosho naye akakuja, hapana vile sasa kunaenda late, si usaidie mwenzako tumalize haraka haraka. Ile nikakaza shingo sana, nilisikia uchungu. Kwa nini ananiambia nisaidie mwingine na kila mtu aliganyiwa? Sasa ilifikia mahali acha tu nimsaidie, lakini nilienda kumsaidia ni shingo upande sana, kama nasikia kuudhika sana. Sasa nililima nilima, alafu sasa sister yangu anaanza kunicheka. Ah, sasa ulikuwa unajifanya unaona kuna zile madharau maudhi maudhi. Kwa hasira tu nilichukua tu jembe. Unaona zile jembe zenye wanalimaga marago alafu zile zinakanga somehow, au inakaa iko na pembe. Nilichukua tu hiyo jembe nikamlima kichwa. Nilipomlima hivi, shangu tulifukuzana shambani.
Haya ndugu mtazamaji, tunapenda kusema asante sana kwa kutufuatilia katika kipindi chetu cha Mic Talent. Hii ni Mic Talent. Bado vile vile usisahau kujisubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata story za hawa wasanii, maana wasanii wana story bwana. Asante sana kwa management ya Groovers. Na we kama ni msanii uko pale studio ipo, utaangalia social media zao, utawapata kama Groovers. Na bado vile vile tutatafuta maneja mwenyewe ama mzee mzima CEO mwenyewe wa Groovers na tutaweza kuongea na yeye, na bado yeye atatoa maelezo mengi sana kuhusu Groovers, inafanya nini, wanaendeleaje, wanafanya vitu gani, wana manage aje wasanii, kama wana sign ama hawasign. Tutaweza kujua na Groovers, yeye ndo atatoa mwelekezo mzima wa hiyo studio ya Groovers. Kwa hivyo usikae mbali, endelea na bado pia mwambie rafiki na umwambie kuna Mic Talent ambayo imekuja na si mchezo. Asante sana.